Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-qahir, ndiye mtenza nguvu. Yeye ndiye al-ghalib, yeye ndiye mwenye kughilibu. Yeye ndiye mwenye kupitisha mambo yote anayoyataka juu ya waja wake. Al-qahir, mtenza nguvu, mwenye kughilibu, mwenye kupitisha atakalo juu ya waja wake, na mja hana chaguo la kuchagua. Wa huwa al-hakimu al-khabir. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa, ni mwenye hukumu, na kadhalika ni mwenye kutambua yote ambayo anayoyapitisha kwa waja wake na yale kadhalika wanaoyafanya waja hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii wamechambua ndani yake wanazuoni ya kwamba ni aya ambayo inathibitisha bi anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu kamalul hukmi kaunan wa qadaran. Allah subhanahu wa ta'ala ana ukamilifu wa hukumu katika kauni na katika qadari. Amepitisha hukumu yake, na yote hukumu aliyoipitisha Allah subhanahu ameiandika katika lawhil mahfuz. Ameiandika katika kitabu ambacho ndani yake mna mambo yote yaliyopitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yale ambayo yameandikwa na Allah azza wa jalla yanayohusiana na maumbile yote yaliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio wanadamu peke yao. Kila kiumbe kilichoumbwa na Allah azza wa jalla, wakiwemo malaika, wakiwemo majini, wakiwemo wanyama, wakiwemo wadudu, wakiwemo kila aina ya kiumbe, hata majabali na mengineo na mengineo yote, kuanzia mwanzo wa viumbe mpaka mwisho wa viumbe hivi kuondoka, vyote vimeandikwa katika Lauhil Mahfuz. Halafu hukumu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaiandika kwa mwaka. Yani ile hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuiandika katika inayohusiana na qadari yote, inahusiana na kauni yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, halafu akapitisha Allah subhanahu wa ta'ala hukumu ambayo na qadha na kauni ambayo inaitwa al-qada'ul umri, al-hukmu al-umri, hukumu ya umri wa mwanadamu. Yani hukumu ambayo inahusu umri wa mwanadamu peke yake. Kadhalika hilo pia likapitishwa na limeandikwa hilo kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa malaika pale mwanadamu alipokuwa anaumbwa baada ya 40 ya tatu. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqa mithla dhalik thumma yakunu mudghah mithla dhalik thumma yub'ath fi riwaya thumma yursal ilayhi malakan wa yu'mar bikatbi arba'i kalimatin. Malaika anatumwa kuandika mambo manne. Miongoni mwa mambo manne haya, mambo manne yote yanayoandikwa ni kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaandikwa riziki yako utakayokula ni riziki aina gani, ya kiwango gani, itatoka wapi, na ajali yako itakuwa ni kiasi gani, na umri wako ni kiasi gani. Kadhalika unaandikiwa ni shaqiyun au sa'id. Yote haya yanaandikwa wa anta fi rahimi ummik. Hii ni hukum umri, qadha umri ya mwanadamu. Kadhalika haya ya umri Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anayateremsha katika ulimwengu, yanaandikwa kwa kila mwaka. Yale ambayo yapite yalikuwa yameandikwa katika Lauhul Mahfuz tayari yamepita, ashaandika Allah subhanahu wa ta'ala, ashatoa hukumu Allah subhanahu fi Lauhil Mahfuz. Halafu inatolewa hukumu ya umri wa mwanadamu katika rahimil ummi. Halafu inapita hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mwaka katika ulimwengu huu, kwamba katika dunia hii mwaka huu kutatokea jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Yale yote yatakayotokea katika ulimwengu huu kila mwaka yanaandikwa, yanapitishwa katika kila usiku. Na huo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirina fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina. Hii ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotaja amrin hakimin amran min indina, amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inapitishwa fi lailatin mubaraka, katika kila usiku uliobarikiwa wa Lailatul Qadri, yanaandikwa mambo yatakayokuwa na yatakayopita na hukumu ya Allah azza wa jalla itakayopita katika mwaka huo wote inapitishwa, inaandikwa katika Lailatul Qadr mpaka ije Lailatul Qadr nyingine, kadhalika inaandikwa. Na sio kwamba haya ni mageni yanaandikwa, haya yanatokamana na yale yaliyoko katika Lauhul Mahfuz.
Na kadhalika yale yaliyoko katika rahimi al-ummi ambayo tayari yalikuwa yashaandikwa kwa kila mwanadamu kwa umri wake wote. Sasa yanagawanywa kila mwaka. Hii ni hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote inaitwa hukmullahi al-kauni al-qadari, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir.